Tunaanza kwa taarifa ya Kisanga ambapo wakazi na wahudumu wa hifadhi ya maiti ya Gakwegori huko Embu walipigwa na butwaa asubuhi ya leo baada ya jamaa kujitokeza na waumini wake wakazua vurugu hadi wakapata nafasi ya kumwombea mkewe aliyefariki mnamo siku ya Jumapili ili afufuke akiwa tayari ndani ya chumba hicho cha kuhifadhia maiti pamoja na miili mingine. Huyu hapa Lofty Matambo na kioja hicho.
Ndani ya hifadhi hii ya maiti ni nyimbo za sifa na ibada. La mno ni kuita nguvu za ufufuo afufuke marehemu mchungaji Polyrose Ng'endo aliyefariki siku 4 zilizopita baada ya kuugua maradhi ya kifua kikuu akiwa na umri wa miaka 38. Mumewe mcha Mungu afahamikaye kama Mtume Robinson Kalumba ajualo ni kuwa mkewe amelala usingizi katika hifadhi hii ya maiti ya Embu.
Mimi nina imani, ninaamini ya kwamba mapenzi ya Mungu, manake Biblia ni uzima. Hata asubuhi ya leo nikitoka, maana msichana wangu aliuliza jana, "Dadi, mami maana alikuwa hospitali atakuja lini?" Akaambiwa na msichana wangu Wednesday.
Waumini hawa wa Eagles Wings Prophetic Ministry hawaelewi ni kwa nini jamaa zao wameanza kuandaa mazishi. Kwao hilo Mungu atalibatilisha.
Na hakuna ubaya, wamemtengenezea vizuri. Kwa hivyo mimi nimekuja kumwambia aamuke, si ndio?
Inaripotiwa kuwa alipopokelewa maiti hapa, wahifadhi walithibitisha mauko yake na tayari wameutia mwili dawa ya kuhifadhi maiti maarufu formalin iliyo na uwezo wa kuua chembechembe za damu na viungo vya ndani. Wahifadhi watamaka sihaba iwapo muujiza huu utatimia.
Hiyo ilikuwa inapangwa mazishi ni Saturday, lakini akifufuka siku ya leo Saturday itakuwa ibada ya kumtukuza Bwana.
Wakasema wao hivyo ndivyo wanaamini. Sasa waliingia saa 5, saa hii ni kitu saa 7, bado wanaomba, tunangoja ule mwili ufufuke.
Hadi kwenda hewani kwetu marehemu alikuwa bado hajafufuka. Mtume Robinson na waumini wenzake wakizidisha sala na imani wanayotumaini kwamba itakutana na neema, rehema na miujiza yake Maulana. Lofty Matambo, KTN Leo.